Matatizo, basi angalau matatizo hayo na dhiki hizo iwe kazisababisha Allah mwenyewe angalau. Lakini kuna watu fulani wamekaa pembeni kwa kujiamini kutuona sisi mabwege na maboya. Haikubaliki, haikubaliki, kwa maana tutapambana leo kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu vyovyote watakavyotuita watuite. Kuna watu watatuita sisi washirikina, potelea kwa mbali. Ushirikina wetu watauona leo, lakini hatukubali. Ni muda mrefu mno tumeteseka katika mazingira mbalimbali. Kuna watu wako hapa wana miaka nenda rudi, wanatafuta waume wawaoe, wanaume wanakuja wanaondoka, sio kwa sababu Mungu kapanga. Kuna zee fulani limekaa mahala, hatukubali. Kuna watu wako hapa wanatafuta watoto kwa gharama kubwa, vipimo mahospitalini vinaonyesha wako sawasawa, hawana shida yoyote, hawana tabu yoyote, kila kitu kiko vizuri, lakini kushika mimba tu imekuwa shida. Ukiangalia kuna libibi fulani au lizee fulani liko mahala lina control mitambo. Hatukubali. Mtazame jirani yako, mwambie leo kivumbi, mwambie leo kinaumana, mwambie leo ndio leo, mwambie mwanga hana nafasi, alafu mwambie mambo vipi. Akinuna ujue yeye. Ukimwona mtu kanuna tu muda huu, ujue huyo tayari ameungurika kwenye nafsi na moyo. Na sisi tunawaambia hii timu unaoiona hapa, tunapoamua kulikamia jambo, kama walikuwa wanacheza cheza na sisi huko, tunapofika mahala kama hapa, aisee, tunakuwa na roho mbaya kuliko maelezo. Yaani hapo wanavyotuona ile roho ya ubandili tumeivaa hapa, na kama mwanga anasema sio kweli, hebu dakika mbili tu tumpe afanye chochote hapa aone kitakachomtokea. Yaani kama hajazikwa sasa hivi, anazikwa baada ya dakika mbili. Sio muda wa kutesana huu, sio muda huu wa kusumbuana sumbuana. Tumeshateseka vya kutosha, tumeshaumia vya kutosha. Kwani huyo Mungu anayewapa wao ni wao tu peke yao, na sisi wa kwetu, na leo tunamuomba na atatusikiliza. Mungu ukijua namna ya kusema naye raha sana, wallahi ujue tu pasi za kuongea naye hakuna shida. Leo hapa leo tunasema tunakwenda kumalizana nao. Tunajua kuna wanga wako humu, kajiandikisha, kalipia na yote mwambia kafanya, lengo lake nini? Naenda kuona, utaona kweli. Huu ni muda pekee wa kupata ukombozi kwenye maisha yetu. Niwaambie tu wenzangu tulokuja hapa kumwomba Mungu, tusiwe na wasiwasi. Moja katika mahala ambapo Mungu anapapenda, wallahi nakwambia, ni mahala ambapo anaombwa yeye. Yaani hapa sasa hivi wallahi Mola wetu tumemfurahisha kweli kweli. Kafurahi, na furaha yake tutaiona pale tutakaporudi kwenye majumba yetu. Wale wabaya wanga na wachawi tunavyoona wanavyoanza kudhalilika, tutaona furaha ya Mungu, na insha Allah Mungu awadhalilishe wanga wote, Mungu awadhalilishe mashaitani wote. Nguvu zake, pawa yake na uwezo wake ukatufunike sisi, ukawadhalilishe wabaya wetu. Inawezekana kuna mtu unampenda sana wewe, umemfanya kipenzi chako, lakini kumbe mtu hatari kwenye maisha yako, hakuna kama yeye. Kwa dua ya leo anakwenda kudhalilika. Lazima haya mambo Mwenyezi Mungu atuonyeshe, hatutokubali tena kuudhiwa, Kufanyiwa mambo yasiyokuwa na maana. Kuna watu mnajitahidi kuwatendea wema wenzenu kiasi ambacho wewe umekuwa mwema sana, lakini siku zote una bahati mbaya tu, kila unachokifanya hakina thamani. Kumbe kuna mtu fulani kakaa mahala anasema huyu aharibikiwe, hakuna mtu atakayemsikiliza, hakuna mtu atakayemkubali. Kwa dua ya leo hayo mambo tena basi. Ndio maana At-Taqwa Da'wa tukisimamiwa na mzee wetu Mazinge akaamua kwa makusudi kwamba watu wafikishwe katika ukumbi maalum, watu waombewe, watu wazungumziwe masala mbalimbali, watu waelekezwe na dua ifanyike. At-Taqwa Da'wa pamoja na ABALQAASIM Dua Center, vituo vya dua hivi, tukaunga nguvu kwa pamoja, tukasema tukutane hapa tufanye dua. Niko na imani kubwa hakuna mtu atakayeondoka hivi hivi, ila Mungu atafungua mambo yake. Dua kama hizi tulizifanya sehemu mbalimbali katika miji mbalimbali. Alhamdulillah, tukiondoka katika mji ule neema inapatikana, mambo yanafunguka na vitu vyote vinakwenda sawa. Hapa tunaye Sheikh Abubakar Matasi. Sheikh Abubakar Matasi ni katika watu ambao Mungu amewapa vipaji vikubwa vya kufanya dua. Wanapofikia mahala akaamua leo tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamwambia maneno Allah, basi mara kadhaa Mwenyezi Mungu akiitikia dua hiyo. Yuko hapa. Lakini tuko naye Ustadh Abdul Qadir Jailani ambaye hivi punde tu ametoka kufanya dua, kiasi ambacho akisema leo tumwelekee Mwenyezi Mungu, tumlilie Allah, basi kila kitu kinakwenda kukaa katika mahala pake. Tunaye ndugu yangu Ustadh Kundia, tunao masharifu mbalimbali. Lakini katika hayo yote tumekusudia nini? Tuliyoyakusudia hapa kwanza ni kumwomba Mungu atufungulie majambo yaliyofungwa. Kuna watu hapa mna manuksi, kuna watu hapa mna mahasadi, kuna watu mmepigwa na vijicho. Hayo yote tunamwambia Mungu atuondolee na hatutaki tena kuyaona kwenye maisha yetu. Lakini la pili, kumwambia Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja 2024, Mwenyezi Mungu, tulikuwa tumekwama katika 2023, tulipata matatizo mengi, ndoto zetu nyingi hazikutimia. 2024 ni muda muafaka sasa na sisi kwenda kuishi katika ndoto tunazoziota siku zote. Jambo la tatu ni kumuomba Mwenyezi Mungu wabaya wetu wote wote, kila kufanya ubaya Mwenyezi Mungu amuangamize. Narudia tena, kila aliyewahi kutufanyia ubaya Mwenyezi Mungu amuangamize. Ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu, yoyote yule anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, itikia amin. Mwenyezi Mungu, yoyote yule anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, mtu huyo umuangamize mithali ya Firauni. Ya Rabbi, mtu huyo muangamize kama ulivyomwangamiza Firauni. Tena hata shahada asipate wala maji asiwahi kunywa kikombeni. Takabali ya Manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaotusumbua wakijikwaa vidole wasisimame maisha yao yote. Tena wapelekee mishale ya moto, ziwe zao zimekwisha. Wala chakula wasiweze kula kwa dhoruba utakaowatisha. Takabali ya Manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama wanaoturoga sisi ni majirani zetu, basi ya Rabbi wahame karibu na sisi, wahamie mashambani. Na kama wanaoturoga sisi wako mashambani, basi wahame mashambani, wakimbilie motoni. Takabali ya Manani, iwe kun fayakun. Sina shaka Mungu ametusikia. Ndugu zangu, moja katika jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu hutumia kuwajibu watu maombi yao kwa haraka zaidi, tena kwa haraka sana, tutamuomba Mwenyezi Mungu awagharikishe maadui zetu kama adui anayetusumbua.
Ni mtu ambaye anasafiri kupitia baharini, basi chombo atakachopanda kikileta tatizo afe yeye peke yake, wengine wote watoke salama. Kama anatumia usafiri wa barabarani, basi Allah akipanda tu mtu huyo, basi likitokea tatizo abiria wote watoke salama, aumie yeye peke yake. Hizi dua ninazokuombeeni hapa, wallahi maadui zetu ndizo wanazotuombea. Nakwambieni mimi ukweli. Wewe unapanga safari sasa hivi, nataka kwenda Zanzibar likizo na watoto, kuna jitu lishaweka ubani, Mungu ile Kilimanjaro ile basi izame, na ikizama afe yule peke yake. Imekula kwao, kibao kinawageukia wenyewe. Ndio maana tulisema mapema kwamba mtu kabla hajaja kwenye dua, kama kuna mtu unamjua huyu ndo anayekuroga, nenda kamwambie kinywa kipana kwamba niroge ya mwisho mwisho, kwa sababu tukitoka hapa tena sio wewe, we ni mtu mwingine. Atakayejaribu kukugusa hapa imekula kwake. Nataka nikupeni silaha mkiondoka hapa, mwanga akigusa mwili wako amekutana na shot. Sema amin. Niwape nisiwape? Niwape nisiwape? Nawapa silaha ambayo mna uhakika mkitoka hapa, mwanga akijaribu kukugusa wewe au mtoto wako au familia yako unaoipenda, akijisogeza tu, basi mwanga huyo apigwe shoti, ikiwezekana mbele yako na afe hapo hapo. Kwa nini wenzangu hamjachoshwa na wachawi? Wangapi wanasema tumechoka? Mkono juu. Mashehe, mnaona watu kwa mtakapokuja kufanya dua hapa, mujue watu wameshachoshwa na wanga. Shusha mkono wako. Basi kiboko ya wanga na wachawi atakuwa dawa ABALQAASIM Dua Center. Hizi ndio kiboko ya wanga na wachawi, na leo tunamalizana nao, sema inshallah. Sasa ngoja nikwambieni kitu. Kuna mtu anaitwa Nabii Ayubu. Tena kama sifaidi hapa, ngoja nisimame. Kama sielewelewi hapa hapa, si mnaniona vizuri eh? Sasa sikilizeni, kuna mtu hamnioni, nisogee mbele. Ngoja nisogee mbele. Nimekaa pale kwa sababu najua hii meza atakayeinuka kuja hapa mbele, wanga na mashetani wanatetemeka. Muda wao bado, muda wenu bado. Tulieni, tutadili na nyinyi. Kuna nabii wa Mungu anaitwa Nabii Ayubu. Sikiliza uone wanga na mashetani walikuwa watu wabaya. Mwanga yoyote hawezi kufanya kazi peke yake, lazima atahitaji nguvu ya shetani. Wanawatumia mashetani. Nabii Ayubu, na nikwambie, unaweza ukawa mwema kupitiliza, usidhani kwamba ndo utanusurika wanga asikuroge. Watakuroga na wema wako huo huo, kwa sababu ni washenzi na wana roho mbaya. Kuna siku moja, kuna mzee mmoja, huyu bwana ilikuwa misiba ikitokea jirani, akienda katika kila msiba ameacha hela ndogo kwenye daftari, 50,000, 60, 20,000 ndo anachangia. Yale madaftari ya msibani kawaida watu wanaweka 500, 1000 au 2000, lakini yeye msiba akiwepo tu lazima aache hiyo hela. Kumbe kuna zee moja linaumia, hilo zee ni janga, likaanza kumfuatilia. Kila msiba akienda, akimwona yule bwana yupo, anaenda kuomba daftari yule mzee, nipe daftari nione. Anaangalia, akishaangalia anamuona yule bwana jina lake, katoa 50,000. Anasema sawa sawa, anatulia. Mzee ikamuuma. Alichokifanya huyu mzee, akamroga huyu bwana mkubwa asipate hela tena. Akiulizwa sababu, anajifanya kimbelembele kwenye misiba, anatoa hela nyingi. Hii akili tope, hili ni pumbavu. Wanga wote hawana akili. Hebu tuseme kwa pamoja, wanga hawana akili. Kwani sisi tunawaogopa? Hamna anayeogopa mchawi hapa, hakuna anayeogopa. Kwani mnaogopa wachawi? Hakuna kumwogopa mwanga. Wanga hawana akili. Sikiliza hichi kisa ujue wanga hawana akili. Alitokea mzee mmoja alikuwa gwiji mtaani, anatisha. Yaani ukiingia katika mji we mgeni unaambiwa bana, hapa kuna mzee fulani, tafadhali usimchokoze, usimuudhi. Kuna kijana mmoja msela tu akawa ameingia kwenye huo mji, Kakaa anacheza draft na wenzake, mara yule mzee akaja, yule mzee mwanga kuja pale, kavaa nguo zimechanika. Yule kijana akaanza kumcheka huyu mzee, vipi? Wenzake wanamtonya, we tulia, usimcheke. Auza nyie vipi? Huyu mzee, usimcheke. Akasema kuna nini? Mwenzake akamnong'oneza sikioni, akamwambia bwana, huyo mzee ukimcheka tu akikwambia asubuhi uamki, uamki kweli. Yule kijana akasema kwa sauti, nyinyi mnamwogopa mzee huyu? Ana lolote, mimi simwogopi. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake hajawahi kutamkiwa hilo neno, ila huyu kijana anamtamkia. Mzee anaambia unasemaje? Anaambia umenisikia, una lolote. Na kama wewe ndio mwanga unawatisha watu, tupeane siku 7 mimi na wewe, uniroge ndani ya siku 7 nife. Zikifika siku 7 sijafa, na kuroga wewe na unakufa, alafu mbele za watu. Allah. Mzee alikasirika sana, semaje huyu kijana? Mzee anatetemeka kwa hasira. Vijana wenzake anamwambia mzee, ni yeye huyo mwenyewe, sio sisi, usiingize na sie. Yule kijana aliporudi nyumbani, alipofikia yule mwenyeji wake akamwambia, hapa uondoke, sitaki kukuona, usiniletee balaa ulichokifanya huko, mimi sitaki kukuona. Yule kijana ikabidi ahame pale kwa yule mzee, akaenda kukaa porini, anajiuliza diskasi, hivi nimesema mie kwa akili zangu au nimeropoka tu? Akakaa juu ya mti anadiskasi afanyeje. Yule mzee sasa aliyepanga kumroga na kummaliza akajua huyu kijana akafikia nyumba gani. Alipokwenda kwa ile nyumba hakumuona. Mzee akapiga dada zake, huyu atakuwa yuko wapi? Hakumuona. Mzee akajua huyu kijana atakuwa amekimbia mji, anasubiri siku 7 atangaze kwamba yule mtu kanikimbia. Kabla ya siku 7 yule mzee ikawa amekwenda porini kwenda kukata kuni. Alipokwenda ndo kaenda kule kule alipojificha yule kijana. Kijana yuko juu ya mti anamwona mzee anakuja, anasema oho, kashanijua nipo huku nini. Yule mzee kaja amekata kuni, sasa akapata haja kubwa. Mzee akaangalia kushoto na kulia, akaona hakuna mtu, akajisaidia porini kule. Alipojisaidia akafukia, akaondoka. Yule kijana akaona alipojisaidia yule mzee, kijana akaona advantage hii, nataka kuonyesha kwamba wanga hawana akili. Kijana akaenda kuchukua ile haja kubwa ya mzee akaifunga funga kwenye mfuko, akaenda nyumbani kwa yule mzee usiku, akaitupia dirishani chumba anacholala watoto wake. Watoto wanasikia mzigo tu pu, umeanguka. Nini hiki? Watoto wakiangalia, baba, baba, anamwita baba yao, vipi? Kuna kitu. Mzee akiangalia anaona haja kubwa, yani mavi anayaona pale. Akasema kwa hiyo kijana ndo kaamua kutumia mbinu hii. Sasa kuanzia leo ninafanya dawa zangu hapa, ninamfunga huyo alokunya mavi anyi tena. Likajifunga lenyewe lilivyokuwa jinga. Limefanya lilichofanya. Baada ya kumaliza asubuhi, mzee haendi haja kubwa, haendi ndogo, tumbo linauma, na ndio siku ya 7 hiyo. Tumbo linauma, watu wanahangaika, inna lillahi. Kijana akarudi tauni, nimeshinda. Wanga hawana akili. Sasa kuna nabii wa Mungu anaitwa Ayub. Shetani alimwonea wivu siku ambayo Mungu alimuita Shetani Ibilisi akamwambia, we kazi yako kupoteza watu, unaharibia kazi zao, unaharibu mambo yao, unaharibu shughuli zao, lakini mimi nakuahidi watu wangu wema huwawezi. Shetani akasema kama nani simwezi? Mungu akamwambia kama Ayubu. Shetani akasema kweli Ayubu mimi simwezi. Allah akamuuliza unadhani kwa nini humwezi Ayubu? Shetani akasema simwezi kwa sababu Ayubu ana hela, Ayubu ana kila kitu, Ayubu ana watoto, Ayubu ana wake wazuri, Ayubu ana mashamba, Ayubu ana majumba. Mimi huwa simuwezi mtu mwenye mali kwa sababu lazima atakupenda. Allah akamuuliza shetani, unataka kuniambia Ayubu ananipenda mimi kwa sababu ya zile mali? Shetani akamwambia siku utakapoondosha mali zake ndo siku atakayekuchukia mpaka basi. Allah akamwambia sasa nataka nikuonyeshe kwamba Ayubu hanipendi mimi kwa sababu ya mali, Ayubu ananipenda ndani ya moyo wake. Shetani akasema ukitaka kuamini hilo, ruhusu mali za Ayubu ziondoke, utaona. Allah akamwambia nakuruhusu wewe mwenyewe kafanye vitimbi, ondoa mali za Ayubu, alafu nione kama Ayubu hatonipenda mimi. Kwa kisa hiki Kinatujulisha kwamba shetani anao uwezo wa kumtia mtu ufukara. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana yaidukumul faqra, shetani anawaahidi nyinyi ufukara. Shetani kazi yake anapenda kuona watu kuwa masikini, hapendi kuona watu wanafanikiwa. Shetani likaenda likaja kwenye upembezoni mwa bahari, kaenda bichi, nchi kavu, akapiga kelele moja. Kelele ile aliyopiga alikuwa anaashiria kuwaita watoto wake wote. Wakakusanyika majini zaidi ya 360, wakiwemo kina Vishwani, kina Mulaa, kina Ummul Mahabba, kina Ummul Laila, Ummul Layun, jini Subiani, jini Makata. Wakakusanyika majini wote, wakaja wakamuuliza, malaka ya Sayyid, kuna nini tena leo? Akawaambia, leo nimepata fursa ambayo miaka mingi sikuipata toka nilivyomalizana na Adam, naipata tena leo. Fursa gani? Akasema, Mungu kanipa ofa ya kwenda kumjaribu mtume wake, ili Mungu aone huyu mtume wake anampenda yeye kwa sababu ya mali au anampenda kwa sababu ya nini. Wale mashetani wakamuuliza, unataka kutuambia ni Mungu kakuruhusu? Maana huyo ni mtume wa Mungu huyo. Akasema ameniruhusu Mungu. Wakamwambia, mzee, tuko pamoja nawe. Shetani yule ibilisi mkubwa wao akasema, nani katika nyinyi ataenda kwa Ayubu akamvuruga ili amchukie Mola wake, na utatumia mbinu gani? Nipeni utaratibu. Likanyosha kidole shetani moja, sijui ni Vishwani au ni nani, sikumbuki vizuri, lakini akanyosha kidole akasema mimi. Akamuuliza, wewe utatumia njia gani? Akasema nina plani tatu, A, B na C. Zikifeli hizo achana naye. Ibilisi akamwambia nenda katumie plani zako. Lile shetani likaingia katika nyumba ya Nabii Ayub. Alivyoingia katika nyumba ya Nabii Ayub, akakuta kuna mistake zimefanyika katika nyumba ya Ayub. Moja katika mistake iliyofanyika katika nyumba ya Nabii Ayub, kawakuta watoto wa Nabii Ayub wamekaa katika meza moja wanakula chakula, halafu zile punje punje zinadondoka chini ya meza, hawaziokoti. Kikawaida mnatakiwa mkila mule sehemu safi, ili zile punje zinazoanguka mziokote, mzirudishe mdomoni. Mnaona kama ni uchafu, lakini Mtume akazungumza ikawa maana. Ikiwa wewe kazi yako unakula nyumbani, alafu vyakula vikidondoka mnafagia mnatupa jalalani, ole wako siku apite mtu mbaya mwenye hasira na nyumba yenu, akichukua zile punje anakwenda kuzifanyia mambo, nyumba nzima mtahara mpaka mseme hiki nini. Kwa anaweza mtu kufanya hivyo. Shetani akaona hiyo weakness, akachukua zile punje akafanya aliyoyafanya. Baada ya hapo akawapulizia watoto Nabii Ayubu, walikuwa 12, watoto wote wakafa kwa wakati mmoja. Yani wote wamelala kwenye meza wamekufa hapo hapo. Shetani akatoka akaenda msikitini ambapo Nabii Ayubu alikuwa anaswali, kamkuta Ayubu ipo kwenye swala. Shetani akaanza kumzungumzisha sikioni, anamwambia Ayubu, una swali swali nini wewe? Huyo Mungu unayemswalia hapa angekuwa anakupenda asingeua watoto wako, watoto wako wote 12 wamekufa. Ayubu kama hasikii, anakwenda tu Allahu Akbar. Shetani anamfuata Ayubu, achana na Allahu Akbar, watoto wako wamekufa. Ayubu anainuka, sami Allahu liman hamida. Shetani anambia huyo Mungu kaua watoto wako. Yani nafikia mahala anamsemesha mpaka Ayubu anasujudu, anamaliza, anakaa tayatu, anapiga salamu kulia na kushoto. Shetani mukaa chini akapiga salamu kulia na kushoto, kisha akasema Mwenyezi Mungu nakushukuru, ulinipa watoto kisha ukaamua kuwachukua. Shetani akasema plani ya kwanza nimefeli, mimi nilidhani atavunja swala aje kushughulika na watoto wake, kaendelea na swala. Plani ya pili, shetani akaenda kutia vitu katika nyumba ya Nabii Allah Ayubu. Aliyakuta maji yako wazi wanaotumia kunywa, akatia uchawi katika nyumba ya Nabii Allah Ayubu. Ayubu akapata maradhi, wengine wanasema yasiyopungua 18, wengine wanasema yasiyopungua maradhi 5, lakini Ayubu akaumwa maradhi mengi sana. Moja katika maradhi aliyoumwa Ayubu yanaitwa kadhafatu rahmi, maradhi ya kuozesha mwili wake, kwa maana maradhi ya kansa. Na ndio maana kansa zote duniani zote, hakuna kansa ya kibaiolojia, kansa zote ni uchawi mtupu. Ushahidi uko wapi? Ni hapa.
Ayubu alivyoumwa maradhi, wanachuoni wakasema haya maradhi ni ya kansa, wakayafuatilia chanzo chake nini? Chanzo chake ni shetani. Ayubu akaanza kuumwa maradhi, mwili wake ukaanza kutoka nyama taratibu, wake zake watatu wakamkimbia, akabaki mke wake mmoja. Ayubu akawa anatoa harufu mbaya, majirani wakamfuata mkewe Ayubu wakamwambia, ondoka na mume wako anatuletea harufu mbaya, au turuhusu tulete mbwa wetu waweze kumla huyu mume wako. Mama Rahma ambaye ni mke wake mzee Ayubu akasema hapana, bora niondoke na mume wangu. Akambeba mgongoni. Ayubu hawezi lolote, ameoza mwili wake. Akaondoka naye akaenda katika mji mwingine, akamwambia mume wangu, samahani kwa hapa ninapokuweka. Hapa ni wapi? Akamwambia hapa tunaishi katika jalala, watu wanapotupa uchafu wao. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu watu wakisikia harufu mbaya watajua ni za jalalani tu, hawatajua kama ni wewe, ili tuweze kusurvive. Mama Rahma akawa anatoka asubuhi anakwenda kwenye majumba ya watu, anaomba vyakula aje kula na mume wake. Kaishi katika hali hiyo Nabii Allah Ayub pamoja na Mama Rahma muda wa miaka 18. Ndani ya miaka 18 kaishi kwenye hali hiyo. Siku moja Mwenyezi Mungu akamwita tena shetani, akaambia vipi, kaifa tara abdi Ayub, umemwonaje Ayubu? Sasa shetani akasema kwa hakika nimeshindwa, mimi nilijua vile anavyoumwa atakutukana, atakutenga, atakuacha. Ayubu nimeshindwa kumdhuru. Allah akamwambia basi kuna watu wakiwa maskini watanipenda, wakiwa matajiri watanipenda, wakiwa wanaumwa watanipenda, wakiwa wazima watanipenda. Kwa sababu umeshindwa, na kwenda kupeleka tiba kwa Ayubu. Allah akamtuma malaika Jibril akamwambia nenda kwa Ayubu kampe tiba. Sasa Jibril alipokuja, kaja katika maumbile ya kibinadamu, akamkuta Ayubu kalala kwenye jalala hivi, anaugulia maumivu, lakini anamtaja Allah, mke wake hayupo. Akamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayubu hakujibu ile salamu. Jibrili akarudia assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayubu hakujibu ile salamu. Jibrili akarudia assalamu alaika ya nabii Allah. Akamwambia amani iwe juu yako e nabii wa Mungu. Ndo Ayubu akajibu kwa mbali akasema wa alaika salamu ya Jibril. Jibril akamwambia ala, kumbe Ayubu ulishanijua kama mimi ni Jibril, mbona nakusalimia ukutaka kujibu? Au umekasirika kwa sababu Mola wako akakupa maradhi? Ayubu umekula ng'ombe mzima, umebakiza mkia, umekasirika? Ayubu akasema sijakasirika, isipokuwa wakati unanisalimia kwenye ulimi wangu hapa palikuwa na mdudu mmoja ambaye anaitwa funza, alikuwa anamalizia kula riziki yake, kwa sababu mwili sasa wadudu wamefanya kama ndo mwili wao wa riziki. Sasa nikaogopa nikiitikia huyu mdudu anaweza akadondoka, alafu siku ya kiyama akanishtaki kwa nini nimkatili kupata riziki yake. Sasa uliposalimia mara tatu, Allahu Akbar, uliposalimia mara tatu mdudu akajua kwamba mimi nataka kujibu salamu, akasogea pembeni, ndo nimekujibu salamu yako. Pale pale Jibril akamwambia urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabu. Ayubu, unatakiwa kwanza upate tiba halafu upate kinga. Huyo shetani aliyekugusa asikuguse tena kwenye maisha yake yote. Ayubu akauliza ni ipi? Akaambiwa hebu piga miguu yako chini. Alipopiga miguu chini, yakatoka maji ya aina mbili. Kuna maji yenye asili ya joto na kuna maji yenye asili ya baridi. Akaambiwa hayo maji ya joto joto, hebu kunywa kidogo. Akanywa. Akaambiwa maji ya ubaridi jipake mwilini mwako. Alipokuwa akijipaka yale maji yenye ubaridi, basi ngozi yake ikawa inarudi yenyewe. Kila akijipaka ngozi inarudi. Ayubu akarudishwa, akawa bonge la handsome, akawa kijana safi, akasimama. Akaambiwa hayo maji ulioyatumia ndiyo aliyokuponya na shetani hatokugusa tena katika mwili wako kwa hayo maji uliyoyatumia. Baadhi ya wana wa chuoni wakasema ukichukua ile aya inayoelekeza urkudu birijilika hadha mughtasalun baridun wa sharabu, ukichukua aya ile ukaiandika kwenye karatasi kwa zafarani wenye kundu au rangi yote, kisha ukachukua aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema wadhannuni dhaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukaiandika pale. Kisha ukachukua nyingine ukaandika fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin, ukaiandika chini. Kisha ukachukua nyingine inayosema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin. Ukichukua hizo aya ukiziandika zote, kisha ukazifukiza na udi maalum, sio udi wowote, udi maalum. Ukimaliza hapo ukatafuta maji ya aina saba, ukatafuta maji ya kisima, ukatafuta maji ya mvua, ukatafuta maji ya mto, ukatafuta maji ya waridi, ukatafuta maji ya chemchemu, maji ya aina saba ukachanganya pamoja. Kisha hizi aya nilizokusemea hapa ukazisoma mara 313, halafu ya ile karatasi ukairoesha katika yale maji, ukatumia maji yale kwa ajili ya kunywa na kujipaka. Kwanza, kama ulikuwa na maradhi ndani ya mwili wako yaliyoletwa na shetani au mchawi, labda uliota unakula vitu usingizini, watu hapa mpo wengi sana mnaota mnakula vitu usingizini, au umeota nyoka, wako wengi hapa mmeotaota nyoka, au umeota unakimbizwa, au mambo yako hayaendi, maisha yamekuwa ni magumu mno, kila unachokifanya hakiwi. Ukiyatumia maji ya aina hiyo saba yaliyochanganywa na hizo aya, ukanywa ama ukajipaka, hayo maji yana uwezo mkubwa wa kutengeneza shoti kwenye mwili wako kiasi ambacho mwanga